Sapuli hata.
Asante sana Mheshimiwa Mugabe, umerun hiyo session vizuri sana. Tukizika Mheshimiwa Kibunguchy aliyekuwa mjumbe wa Lugari. Hapo siasa tukapanga sawasawa kabisa siasa. Kesho yake Mheshimiwa Rais alikuwa yuko huko Kilgoris, akakuja Eldoret. Akapigia Mheshimiwa Lusaka simu, akaenda kaa na Mheshimiwa Lusaka. Mimi nikaitwa na Mheshimiwa Lusaka kwa nyumba yake. Unajua mimi hata huwa silali, mimi natembea mpaka saa 8 usiku. Mimi nikaenda kwa nyumba ya Lusaka. Nilitoka kwa nyumba yako saa ngapi? Karibu saa 9 usiku. Nikasema siwezi enda kulala nyumbani Lugari kwa sababu nitaamuka late kidogo. Nikaenda nikalala Eldoret. Haya, nikakaa Eldoret, kaamuka asubuhi. Nikafikiria hii election ya UDA itapangwa namna gani? Na mimi si niko DAP, but mimi naona penye serikali iko. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani kwa baraza, gavana wangu. Kaambia gavana, wewe unajua uko ODM lakini tujipange. Serikali ni ya UDA na sisi tuko broad based. So gavana akaniambia, wewe ni mtu mzuri DG, shika 100,000 hii, enda kaa mahali upangilie. Nikaita hii mrembo, kaambia wewe twende tukae Eldoret na Bwera yuko hapa. Sasa tuko kwa mkutano, tukaita oh, kijana mwingine amekuwa hapa huyo. Tuko kwa mkutano Eldoret, tunapanga tunapanga, imefika saa ngapi? Otiende was supposed to come. Otiende yuko hapa? Eh, yuko. Ikafika around saa 9 jioni. Nani anapiga simu? Musalia Mudavadi. Aniambia hii meeting unapanga for Kakamega County, kindly expand it iwe ya region. Naambia I don't have that capacity. Nitafanya namna gani? Kavumilia, saa 1 ikafika, nikaambia na Bwera endeni Kakamega, mpiga President Kenya One Ruto. Hiyo mkutano pangilie hiyo ya region. Ambia sasa tutapata wapi viongozi? Wajumbe wote wako Nairobi hawako. Nikaanza kupiga masimu. Nikaambia boss, what you do? Kwa sababu Governor Lusaka ni deputy party leader wa chama cha Ford Kenya na yeye is a retiring governor. Hatakuwa na shida kuchair hii mkutano. Nikamwambia boss, wewe mwenyewe pigia Lusaka. After 10 minutes naona Lusaka ananipigia. Naambia nimekubaliana na boss that I'll come and chair the meeting. Asubuhi leo kwa sababu nilitafuta governor usiku sikumpata. Nikamwambia governor, there's this meeting, please. Amesema yuko na sisi. So the agenda of today's meeting is to organize and arrange Western Kenya for Ruto 2027. Tunataka tutandaze ground kabisa Western, tupigie Ruto kura zote. Tuko tayari? Hebu nione kwa mikono wangu wale wako tayari kabisa kusukumia Ruto. Na tukishapatia kura Ruto 2027, sisi jamii ya Western, Wakalenjin wako Mount Elgon, Wateso wako Bungoma, Wateso pia wako Busia, na sisi tujipange 2032 na hii urais ikuje Western. Tulisema uongozi itatoka kwa maji. Haijashinda, iko sawa. Si Raila ametuacha kwa serikali. Hey, sasa si uongozi inatoka kwa maji. Raila ametuacha kwa government. To follow what Raila advises us. Let's work with William Ruto. That is the best bet we have for a Luhya to be a future president of the Republic of Kenya. Tukienda barabara ya upinzani, we will never reach there. Let's use our numerical strength. We have numbers, Western Kenya. Wacha tu convert hizo numbers into William Samoei Ruto votes. Alafu baadaye sisi tujipange nao kuchukua uongozi in future. Ndio hivyo. Lakini we have numbers and we are not utilizing the numbers. What are we doing? We want to put our numbers in one basket as a block. Na hiyo block itakuwa ya William Samoei Ruto. Na atembea akitembea hapa mnamwambia tawe. Aenda atembee tu. Unajua mwendazimu kila soko na mwendazimu. Mwendazimu akiamua saa hii anataka kwenda Mombasa, akitoka hapa afike hapa Shirere, atasema tu ah, ndi Mombasa. Na hajui yuko Shirere hapa. Sasa hao tu we are ignoring them completely. Eugene Wamalwa has no capacity to be a president. No capacity. Lusaka alisema kwa matanga kule, wewe Eugene na magari tatu. Utembea na gari tatu hapo unaweka tu fuel. Na mtu ana ndege 12. Nani anaweza fanya rally 12 na day? Wa ndege ama wa gari huyu?
Ndege. We cannot compete William Ruto. If you can't beat them, join them. And Ruto has impressed Western by bringing development. Here in Kakamega peke yake he has launched 6 tarmac roads.